Sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, niko Baraka. Unajua kuna vita ambayo mpaka sasa hivi iko inaendelea ngambo za juu kule Vibokoboko, na kuna jamii nyingi sana ambazo zimekimbia vita kule na wako hapa Baraka, wengine wako maeneo ya Lusenda, wengine wameshuka mpaka Mboko. Kwa hiyo jamii inahangaika, na nimekuja kukutana na jamii ya Kifuliru ambaye nao pia wamekimbia vita na wanahangaika sana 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 sana. Hapo wamepokelewa na mutualite ya Kifuliru ambayo iko hapa Baraka, na president wa mutualite hii niliweza kuongea naye na alikuwa pia na haya
Mimi naitwa Kashindi Minyego Robert, president wa Mutualité Buguma Bafuliru Ville de Baraka. Ninaishi hapa Baraka kama vile kiongozi wa Mutualité Buguma Bafuliru Ville de Baraka. Ni a partir ya jana, c'était vers 17h, tumeweza kupokea wimbi kabambi ya wandugu zetu ambao wanakimbia vita mu plateau mumengini tofauti. A partir ya pale, sisi kama vile Wafuliru ambao tunaishi hapa Baraka tulipokea wandugu zetu hapa kwa ofisi yetu, ku bureau yetu ya Mutualité yenye inakuwa hapa Baraka Kalinga Sud, en face ya kanisa Katolike. Basi pamoja na hiyo tumewapokea, wamelala ndani ya bureau, wamelala katika kanisa Katolika hapa. Leo asubuhi kumejitokezewa vijana wetu wa Kifuliru wakasema no, hatuwezi tukakroiser mikono aussi longtemps ndugu yetu wanateseka sana, wanalala mupori, watoto wanachoka, watoto wanagonjwa, wote wako hapa wenye kugonjwa, kuna assistance. Njo tukaenda pale tukafanya ile kidogo tunaweza tukapata, mais tuko limité, tunafanya assistance ya vivres na sehemu kidogo ya madawa kwa kupatia watoto wenyewe wanagonjwa hivyo wanalazwa biko hapa mu bureau ya mutualité. Hivi tuko karibuni muhesabu ya 315 wa déplacés de guerre wanatoka mu plateau mu makabila tofauti, muko Wanyindu, muko Wafuliru, muko Wabembe. Hao wote wako hapa kwa ofisi ya mutualité mu ville ya Baraka hapa Kalinga Sud. Hivi Wafuliru wanahangaika, Wabembe wanahangaika, Wanyindu wanahangaika kwa sababu zile makabila zote zilikuwa zinaishi ndani, walikuwa naishi mu plateau milimani kule. Wote wanahangaika kwa jumla. Watoto wanahangaika, wakina mama wanahangaika, wazee wanahangaika. Sio kusema kwamba kabila moja Wanyamulenge tu ndio wanahangaika, hapana. Ile ni uongo kabisa. Kabila zote zinahangaika. Wewe peke umefika hapa kwenye ofisi umejionea jinsi watu wanahangaika mpaka hivi hawayakula. Tuangalie tunaangalia namna gani tutajiapprêter pour que watu wapate chakula. Baada ya pale sasa tufanye rapport kwa serikali yetu yenye iko hapa kwa maire de la ville, baangalie kama batabakamata en charge. Kupitia Tanganyika TV tunaomba watusaidie kwa sababu si hapa Baraka tuko limité, ma moyens vraiment ziko limité. Tungeomba wengine wanatusikia benye biko nchi ya Kongo, benye biko katika nchi ya Kongo watusaidie. Watusaidie kwa sababu uwezo unakuwa mdogo sana na wakimbizi wengi wangali njiani. Sisi peke tutaweza kucouvrir capacité ya bale wakimbizi bote wanakuya hapa Baraka. Kujina la mutualité kabisa tunaona kama tuko kabisa charge iko mingi sana.
raia ambao walikimbia vita kule ilikuwa kwaje na hapo wanishije, mazingira yakoje. Nao pia walikuwa na huzuni sana na waliweza kuongea yao kutoka moyoni mwao. Nafikiri ni kitu ambacho kinaweza
Perusi Maria twasimo kubwira bene witu abaliri mu bihugu bya hala batutabale, twahangaika, twalala n'abana siku zina zino tuli mukishuka, abana bali no mwena, abana baguma batereka, abandi bafwa, abatemwa batemwa, tuli no mwena tutagweti tugali.
Umuka tuli hano mu Baraka ko tunangaisire abana bitu bali buligu ndabi dawa ndazo faranga zokulisa abana bana ndabyo byokulya. Twalakire serikali etutabale nitu etamanye ngo bana murenge bonyene ngo bonyene bo bali bwire nituko tuli bwire tunangaise twasige ngavu twasige ndalo ndabyo nabindi ebitugweti kiri nekindu kiri nekiguma kumbe guverinema etangirire nitwe etufwirwe lukogo etangirire hubo kusahani enalole ko gatutwala muzindi ngazi za higuru.
Napenda watupatie chakula na nguo za kuvala.
watu wanafikiria kwamba ni jamii moja tu ndo ilikimbia. Hapana, kuna Wafuliru, kuna Wabembe, kuna Wanyamulenge, kuna Wanyindu ambao wamekimbia vita kutoka kule juu Vibokoboko. Na hiki ambacho huko unakishuhudia hapo ni kwamba hii jamii ya Kifuliru inahangaika sana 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 na inahitaji msaada wa kipekee. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza akawa anahitaji kufanya kitu kwa ajili yao, basi asichelewe na asikose kuwasiliana na sisi kupitia Tanganyika TV. Nafikiri contact zetu ziko pale, inakuwa ni vizuri sana. Wasiliana na sisi na tuweze kusaidia maisha ya wale wengine ambao wako wanahangaika, kwa sababu kuna watoto wanaanza kugonjwa hapa, wanalala sehemu mbaya, wana nje, wanakula vibaya.
Kwa hiyo tuokoe maisha ya wale ambao wanahitaji kuokolewa wakiwa bado wako wazima, lakini kule juu bado vita vinaendelea, nyumba zinachomwa moto, watu wanakimbia, wanapoteza ng'ombe, mbuzi na kila kitu. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, Tanganyika TV.